Si bana, tuna enjoy good music na Planet Bongo, au si bana, sindo shamba la burudani, au si bana.
Nashukuru. Yeah, sure.
Huyu ni kijana ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, kwa anazungumza kitu ambacho anakijua kabisa.
Yeah. Yeah, sure.
Karibu sana Baraka.
Nashukuru sana brother.
Mimi nimefarijika leo umetuimbia hapa, maana imekuwa muda mrefu hatujakuona.
Nashukuru sana. Yeah, it's like one year.
Upo?
Nashukuru. Yeah, nipo.
Naona magoma yanatoka tu, Baraka hatumuoni, yuko wapi? Eh bana, simu haziiti.
Dai bana.
Siwezi limetoka, tumelisikia. Nimekoma juzi kati tu hapa.
Yeah, sure.
Maisha yanaenda poa lakini.
Kabisa, Mungu ana bless, kila kitu kinaenda vizuri. Mipango inaendelea.
Una kipaji, una uwezo, na mtaa unatambua hilo, lakini kuna ile nongwa ya Kitanzania bado imeng'ang'ana.
Nashukuru sana bro. Nashukuru sana brother.
Hufikiri kusema kitu kuifuta hivi, maana unasikia huyu anajua sema kiburi. Unajua zile tatizo tu huyu kiburi. Ni kweli wewe kiburi,
Yeah. Unajua Dula, sometimes mtu anajifahamu mwenyewe na watu wa karibu ambao wanakuwa wanakuzunguka kwa karibu. Mi naweza kusema hata Dula, hata wewe unaweza kuwa kuna sometime kuna watu wanaweza kuwa wanazungumza kitu ambacho wewe unajua si cha kweli, au mtu akakutengenezea uvumi fulani ambao haupo ndani yako na kutaka kuiaminisha public ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sasa ukisema uanze kumwaminisha kila mtu kwamba those people they are wrong wanachokizungumza juu yangu, itakuwa ni ngumu, kwa sababu
lakini unatajwa sana kwenye upande huo. Huoni kama inakuharibia brand yako? Na wewe ni mfanya biashara, unatoa miziki na sio mara moja, ni mara nyingi sana unatajwa huko.
mi naamini mi I believe hawezi kuniharibia brand yangu kwa sababu naamini kabisa hata kwa sababu
Picha linaanza.
Unajiona? Okay.
kabisa.
Baraka haiwezi kumharibia brand yake, lakini bado unajiona kwamba uko kwenye mainstream miaka hii ya karibuni, like Baraka watu wakiongelea, kwa sababu ninaamini Baraka ukimwongelea miaka ya nyuma hapo kidogo kwenye haya mambo ya kulialia unasema, lakini kwa hii miaka hivi karibu laki miwili hii hapa Baraka mainstream umemuona, umemsikia?
Eh?
Which mainstream? Alafu haiwezekani eti kwa sababu ya maneno ya watu kiburi ndo inanitoa kwenye mainstream. Na kwanza mimi sijawahi kuamini naweza kutoka kwenye mainstream kwa sababu mimi wimbo wangu nakata miaka 20 nafanya vizuri. Yaani unaweza ukaisikiliza sasa hivi, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa na sio ukaifeel ni nyimbo mpya. Kwa hiyo siamini kutoa sana nyimbo au kuwa sana kwenye chart every day ndo namfanya mtu kuwa kwenye mainstream au kuwa the best au kunifanya kuwa bora kila siku.
Sure.
Kwa sababu mimi naamini hata nikae kimya miaka 10 nikitoa nyimbo za benga na watu wataipokea na watu wataisikiliza na siwezi kupata comment yoyote ambayo waga ni mbaya, sijai kuona kuhusiana na nyimbo yangu, labda nyimbo mbaya huyo, sijai kuona.
Oh yeah.
Kwa hiyo siamini mtu kuwa kwenye mainstream ni kupigwa kila siku redioni au kuwa kwenye chart kila siku. Mimi siamini hiyo ndio meaning ya kuwa kwenye mainstream. As long nalinda status yangu, si jina langu nazidi kulimaintain lipo. Music ni bidhaa ambayo naifanya na kuwaletea watu muda wowote.
Hapo hapo kwenye kulinda jina lako Baraka, nadhani kwa maoni yangu panatakiwa kufanyika kazi kubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Yeah.
Mimi ni mdau, niko mtaani nasikia watu wanavyozungumza.
Yeah.
Ukitajwa jina lako mara ya kwanza unasifiwa kipaji chako.
Yeah. Hiyo ndio inayotakiwa only, but vingine mimi sidhani kama ni necessary.
Yaani watu wanakwambia, yani sasa kwa nini wanakutaja kwenye ubaya? Juzi nimesikia wakisema unamchukia Alikiba na wanamuuliza Alikiba kimacho macho, bana huyu kijana wanakutaja kabisa jina lako.
Ni sawa tu.
Wewe unasikia haya mambo unayapuuza ama hutaki kuyazungumza ama unaachana nayo? Kwa upande fulani yanakuchapa kwa sababu huyo mtu yuko na mashabiki zake na nini. Ni kweli wewe unamchukia huyu jamaa?
Sidhani kama anaweza kunichapa. Sidhani kama anaweza kunichapa du.
Unamchukia Alikiba kweli?
It's true kweli, alafu mimi siwezi kuficha kitu.
Sasa kwa nini unamchukia mwenzio?
Kweli, yeah. Tuna vitu vyetu personal ambavyo sio lazima pia kuvizungumzia.
Ah, sasa umeweza kusema unamchukia afu huwezi kusema kwa nini. Unaonekana wewe ndo una tatizo.
Ni sawa tu kama mtu ataona mimi na tatizo. Ni sawa kwa sababu gani Dula?
Ndio.
Kila mtu sidhani eti ukiishi kwa kusema unaweza kuwa unawapenda watu wote, huo ni unafiki.
Nakuelewa.
Yeah, yani huwezi kusema eti kila mtu unampenda wewe, watu wote unawapenda. Huo ni unafiki. Alafu kila mtu ana adui. Sidhani kama kila mtu ana adui. Hata mtoto anapozaliwa leo, unasikia bro? Hata mtoto anapozaliwa leo kuna watu tu wanamuona tu na kumchukia huyo mtoto ambaye hana hata dhambi, ni angel.
Ndio. Nakubali.
Kwa hiyo kumchukia mtu sio dhambi, wala si haikatazwi kumchukia mtu.
Ndio. Ebao ni Barakah The Prince bana.
Yeah.
Ukimsikia Baraka ndo huyu ambaye ana sound sasa hivi, umwambii kitu.